Ni katika mji wa Malindi hapa kaunti ya Kilifi ambapo tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Kulingana nao ni kuwa gharama ya kufanya biashara imekuwa iko juu ikilinganishwa na serikali iliyopita.
Naitwa Peter Maina Kamau, ambapo najulikana Maina Shoe Shop Malindi. Biashara yangu ni ya kuuza viatu. Nimefanya biashara ya viatu almost 20 years. Kama mwaka huu biashara iko chini sana, ukiangalia na miaka ile mingine, biashara iko chini sana. Unaweza shinda mchana mzima unakuta umeuza kitu kidogo sana.
Kwa majina naitwa Joseph Musyoka, mimi ni mfanyabiashara wa hoteli ambao niko hapa Malindi na nazungumza kuhusu serikali ambao sasa tuko nayo kwa sasa. Mimi ningetoa maoni kuhusu wangeangalia zaidi kuhusu hizi mambo ya ushuru, kwa sababu once ushuru ikiwa iko juu, tuna rent tunalipa, wengine wana manyumba, wengine biashara zao si za kujenga, ni za kukodisha. So unapata pesa zinaenda kwa rent, saa ingine unapata biashara zinaenda kwa faida inaenda kwa wafanyikazi, unalipa wafanyikazi pia fedha fulani. So ukitoanisha hizo pesa zote within a day unapata huna kitu. So ndio unakuta biashara zimekuwa ni ngumu sana kufanya, kama sisi ambao ni investors, unapata kufanya biashara haileti faida.
Wengi wanalaumu utozaji wa ushuru wa juu katika au kwenye bidhaa tofauti tofauti, na kwa sasa wanaitaka serikali kuishukisha ushuru huo.
So ningesema wangeconsider badala kufanya siasa za 2027, warudi nyuma waangalie tulipowachagua ni nini ambacho kiko mbele yetu kama wananchi, kwa sababu tunaumia sana kwa kulingana kama Malindi. So unapata ushuru uko juu sana. So kwa mtu akitaka kuanzisha biashara hawezi kufanya kwa sababu pesa nyingi zinaenda kwa zile expenses za kutoka ziko juu. Kwa hivyo waangalie upande wa rates, wakae chini waangalie upande wa revenue ni kwa njia gani. Maana ukienda kwa revenue, kama mimi nikienda kama mwaka huu unapata kuna vitu vingi ambao wameweka pale ndani. So mwananchi unakuta anaumia.
Ugumu kwa ufupi, watu wa raia wenyewe ni kama hawana pesa. Raia ni kama hawana pesa, maana raia wakikosa pesa na wewe unakosa pesa. Kwa maana ukilinganisha miaka ya zamani ulikuwa unaona biashara ina flow, lakini saa hii kila mtu anakuambia hana pesa.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Naam, maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Kilifi. Tumesalia na muda mchache, lakini ningependa kupata maoni ya mwisho na ushauri pia. Bwana Kaba, kama utaniruhusu, najua ulikuwa unataka useme wa kwanza, lakini nikupe nafasi ukamilishe. Ili nianze na Bwana Kahinga, alafu Job, alafu Bwana Moche. Kwa sasa hivi malengo yenu ni kuwa na mazingira ama environment ambayo inawasaidia kupanua biashara. Ili hilo lifanyike, kitu gani ambacho iwapo ungeketi na viongozi serikalini, washauri wa rais, ambacho ungesisitiza kwao kama mfanyi biashara
Asante sana. So ningesema jambo la kwanza ni tunapata sponsors kwa events nyingi sana. KRA inataka kuokota ushuru na wanataka kuokota ushuru through inaitwaje ile structure yenye wametenga bila kutuhusisha. Jambo la kwanza tuliambiwa hapa ni taxpayer education. Wakiweza kuja pale kwetu, kama sisi tuko member wa board wa mobile community, biashara kama 400 wenye wanauza phones, accessories, mtu ana duka moja, ako na staff moja. Akiambiwa ulipe ushuru, jina ushuru ni jina kubwa sana, hajui ataanzia wapi.
kubwa?
Lakini sasa sponsors wa hizi events unapata ni mabenki ndio wanakuja ndio wapate biashara. KRA pia inataka pesa kutoka kwa wana biashara. Why don't they sponsor trainings? Wanakuja pale chini wanawaambia we are here, we are sponsoring your drinks. Watu watakuja wafurahie juu ni enticement.
Naam.
Yes.
Na kwa Elimu Tab, vifaa vyenu mnawasilisha moja kwa moja kwa shule ama shule zinakuja kuwafata ama inafanyika namna gani biashara?
Yes. Tunaenda kwenye shule, tunaonyesha the solution. Hii Elimu Tab ni educational tablet ambayo iko na learning content. Tumeweka publishers vitabu zote pale ndani. Tukipatia shule hii solution, wanaweza kufunza nayo digital literacy, kitu inaitwa digital literacy. Badala ya kununua vitabu kila mtoto, ukiwa na tablet moja, vitabu 1000 ziko hapo ndani.
Na hapo ndio tunaelekea kiteknolojia. Kwa hivyo wosia ni kwamba muwe na nafasi huru ya kuongeza biashara.
Kweli, kweli, kweli. Yes.
Sawa. Bwana Job, yapi ambayo katika masuala ya ujenzi, katika masuala ya ununuzi wa mashamba ambayo pengine mngependa kuona yanatekelezwa katika muda uliosalia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ili angalau ile 50% iliyopungua ya wateja iweze kuongezeka?
Yes. Kwanza ningependa kusema sisi tunahusika kwenye serikali kuu, kwenye issuance ya title na serikali ya ndogo. Kwa hivyo unapata wakati mwingine the local government wanaongeza hizo rates bila kuhusisha watu, inakuwa iko juu sana. Kama sisi unapata na hiyo pesa inabidi utransfer kwa customer. Kwa hivyo ninataka kusema wanafaa wakuwe fair na pia waelewe Na pia kuna mashamba zingine ambao unapata maybe zilikuwa ni zile freehold, wanazi charge so much. Hiyo ni ile kitu tunakuwa na shida nayo. Alafu saa zingine kama ni issuance ya title deed ina take so long kabla hiyo process ikamilike. Ile kitu ninaweza sema maybe sitapata nafasi ingine ya kusema. Shida ambayo tuko nayo hapa Kenya in general ni kwa sababu siasa yetu inalipa zaidi kuliko biashara. Sasa unapata wanasiasa, watu wengi wanataka kwenda kwenye biashara, lakini wanawachia, na sisi ndio tunafaa tuwafund.
Na ndio nikasema hapo awali, iwapo tutapata siku ya kutenganisha siasa na masuala ya uchumi, nafikiri tutasonga mbele.
Yeah. Yes. Sasa unapata wanasiasa, kila mtu anataka aende kwenye siasa apate pesa, anaumiza wanabiashara.
Asante. Asante.
Asante.
Bwana, kwa kifupi sana, manake muda umekwisha.
Sisi kama United Paints tunafanya biashara kwenye nchi yote, kwenye kaunti zote 47. La muhimu zaidi tungelisihi serikali, la kwanza iwalipe wale wakandarasi ambao hawajalipwa miaka, tunaelekea miaka karibu 10 na kitu.
Pending bills.
So kuna pesa nyingi sana ambazo hazijaweza kurudi kwenye uchumi, ambazo zingesaidia sana kuboresha uchumi, kwa sababu hawa wakandarasi wakilipwa, hiyo fedha itarudi kwenye uchumi na itawezesha biashara iziinuke zaidi.
Naam, tangu ugatuzi. Naam. Asante.
Pia tungeomba serikali iangalie ni lipi la maana, itumie hela ambazo imeokota kwenye ushuru kutekeleza yale mambo ambayo ni ya maana zaidi, ndio yaweze kuboresha uchumi na kuinua uchumi wa nchi, ndio tuweze kuboresha zaidi.
Aha. Naam. Asante. Bwana Mwasi, asante. Bwana Kaba, naambiwa ufikishe mpaka dakika 51 tu.
Naam. Okay, nashukuru basi.
Iwe saa 6 na sekunde 51.
Nilikuwa nataka kusema hivi. Sasa umesikia complaint. Hawa ni clients wangu sababu mimi na deal na wafanyabiashara. Wakati any taxation regime haiko aligned kwa national tax policy. National tax policy ni vile nilisema, ukitengeneza yako kidogo kama ni akaunti, lazima iangalie kama ina align na ile kubwa. Sasa unapata kaunti moja na hii ingine na hii ingine, kila mtu anatengeneza yake. Hapo ndio kunakuwa hakuna fairness, na katika ile principle ya tax administration na revenue collection tunasema lazima kukuwe na fairness. Na sasa kama hakuna fairness na hakuna hiyo, ndio unaangalia unaona hakuna predictability. Predictability ni kama vile makampuni ambavyo yaliona ni kama huu ushuru predictability. Predictability ni kama vile makampuni ambavyo yaliona ni kama huu ushuru vile unaenda 2023, ile ilikuwa 2022, sio hii sasa finance bill imekuja, unapata yale makampuni yametoka. Yale makampuni yakitoka ama wale investors wakitoka nchi, pia nikijibu ile swali nilikuwa nakwambia, kuna kosa kidogo sana unafanya kwa muda mfupi, lakini ita take years. Sasa kama investor moja ametoka Kenya, itachukua tena miaka ngapi tena ule investor kurudi? Ameenda ameanza kwingine, kurudi huo tumeshampoteza.
Aweze kurudi. Na kwingine amekupata kuna faida, kwa hivyo kurudi itakuwa kazi ngumu.
Naam, na kule ameenda ako sawa, amekuwa settled. Hata sasa kurudi atarudi vipi? Unajua hata kurudi pia ni resources, a lot of resources.
Isitoshe pengine akitaka kurudi serikali ya kule iweza ikamsikiza ikampa vitu ambavyo vikampendekeza kukaa zaidi
Na hiyo ndio ile by taxation, one of the usage ya taxation inafaa kuwa ile, unaona ile tunaita ile kusaidia sana wafanyibiashara, inawapatia riba, ile inaitwa aje, ile kama kuwasaidia, inawaambia kama ukiwekeza tuseme Konza, basi utalipa, unaondolewa vitu fulani.
na kuondolewa vitu fulani ambavyo ni.
Rebate.
Sasa unapata unaona wakienda unapata wafanyikazi basi pia wameenda na mambo kama yale.
Asante sana Bwana Kaba. Naam.
Lazima kuangaliwe kama fairness, na yule mfanyabiashara ambaye ako pale Luthuli awe anatreatiwa the same tuseme na yule ako kule Eastleigh, basi inakuwa kuna fairness kwa wakati tunaokota tax.
Naam. Asante.
Na kwa hivyo economy basi utaona inakuwa yenyewe, na serikali sana sana isiingilie ufanyabiashara, wachia private sector to do the job, just do the ile kutengeneza tu
Ina bila shaka waingie kwenye biashara. Asante sana. Naam. Kusawazisha mazingira na kadhalika.
naam.
Nasema asante sana wangwana, tungekuwa na muda zaidi, nafikiri tutafanya kazi hii tena wakati mwingine, manake bado ni mengi ambayo tunaweza kujadili. Bwana Kaba Miano, mtaalamu wetu masuala ya ushuru, Job Kariuki, mkurugenzi Zani Properties, vile vile Anthony Kahinga ambaye ni mkurugenzi Elimu Tab Kenya. Asanteni sana kwa kuja. Vile vile Steven Moche, mkurugenzi United Paints. Nasema asante kwa wakati wenu, at least tumeweza kupata mawili matatu kuhusiana na gharama ya maisha na kadhalika. Mtazamaji, kazi hii tutaifanya wakati mwingine. Tunasema asante pia kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, mchana mwema.